Yes, mshereheshaji. Mshereheshaji ni mtu gani? Ni mtu ambaye anafanya mambo yanakuwa mazuri sana kutokana na tukio husika ama kutokana pia na shughuli fulani. Pia anapewa namna ya kuzungumza, namna ya kuongoza, lakini pia anaratibu shughuli nzima ambayo iko mbele yake au ambayo amepewa dhamana ya kuizungumzia. Ni mshereheshaji pia, tunaamini hivyo. Haji Manara tunafahamu kwenye matukio mbalimbali amekuwa akisherehesha, hasa katika matukio ya Simba Day. Lakini mara hii kumekuwa na jambo la zungumzo sana pia na wadau mbalimbali wa soka nchini, lakini na wale pia ambao sio wa soka kuhusiana na Haji Manara. Lakini licha tu ya wadau akisema hayo, yeye mwenyewe pia ametuonesha matukio kadhaa ambayo yanatuonesha kwamba kuna sehemu anaelekea baada ya kutoka mapumzikoni au baada ya shughuli nzima na klabu ya soka ya Simba kama msemaji kwa muda wa miaka mingi tu pale ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini katika picha ya kwanza ambayo alituonyesha akipanda ndege ama akiwa na mabegi yake kwenda kule nchini Casablanca, tumeona pia akiandika kwamba anarudi kwa bi mkubwa, hiyo tulishakwambia, lakini mapema ili tuunganishe matukio mengine ambayo yanatokea hapa na kile ambacho anakifanya. Lakini mara hii pia ameachia picha ya Koffi Olomide. Huyu ni mwanamuziki mkongwe, mwanamuziki pia ambaye amehudumu katika muziki mzuri kabisa hapa duniani katika bara la Afrika, kutoka kule nchini Kongo, akiwa amepostiwa na Haji Manara akiandika mambo mengi sana kwamba miongoni mwa vitu ama anza wiki yako ukiwa na Koffi Olomide. Bwana Koffi Olomide ni msanii ambaye anahusishwa pia kuja kutumbuiza katika siku ya mwananchi ama kilele cha siku ya mwananchi ambacho chenyewe wiki yenyewe ilizinduliwa kule visiwani Zanzibar. Basi katika uwanja wa Mkapa bwana, tumeliona hilo pia akiposti hiyo picha. Lakini Haji Manara tukaona pia licha kwamba ni balozi wa Azam, lakini ameweka picha ya wananchi bwana, wakati wakifanya jambo lao la msimu uliopita, wakifanya tukio lao la wiki ya mwananchi iliyopita. Tukamwona pia Harmonize alitumbuiza pale, lakini tukiona idadi kubwa ya watu ama mashabiki wa klabu ya soka Yanga wakihudhuria shughuli hiyo ama kilele cha wananchi. Lengo ni kutambulisha wachezaji wapya, lakini ambao ziko chini ya maji. Haji Manara anazungumzwa kwamba amewekewa mzigo na huenda akashiriki katika kusherehesha siku ya wananchi. Inawezekana vipi? Unaweza ukafikiria, inaweza kabisa ikawa vigumu kufikiria kwamba itakuwaje, lakini hivyo ndivyo ilivyo rafiki yangu kuhusiana na Haji Manara. Wengi wamempokea wakimwambia kabisa karibu nyumbani. Kumbe Manara anakaribishwa nyumbani, manake nyumbani kwao, kwa sababu wazazi wake wote walikuwa ni wananchi, sawa? Hata mtoto wake Manara ni mwananchi na hata mke wake kipenzi ni mwananchi. Mwananchi vipi? Yani ni mashabiki hao wote wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa nikueleze machache ama maoni baada ya Haji Manara kuweka hiyo picha ama posti ambayo ilikuwa inaonyesha tukio la wiki ya mwananchi msimu uliopita, sawa na ule msimu wa 2021. Nikueleze kabisa, baada ya kuweka hiyo akaandika Antonio Nugaz, huyu mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, akaandika naam, karibu nyumbani, alafu akampungia hivi zile emoji za kupunga, akaandika Haji Manara. Sasa bwana Jina kwa Warawara pia huyu ni msanii wa Bongo Flava, akaandika Manara mwingi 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 baba. Sasa bwana huyu ni ana nini? Jinako G Warawara bwana kutoka kwenye kundi la Weusi. Lakini Diva the Boss naye kaandika hivi, jamani anatamani kuja Yanga. Haji Manara ulipo tupo. Huyu ameandika kabisa, namzungumzia mtangazaji wa Wasafi Diva the Boss. Sasa bwana. Na wengine kibao. Ally Kamwe pia yeye amecheka sana, ameweka zile emoji za kuchekacheka. Bwana sasa hawa ni watu maarufu ambao kiukweli wameweka maoni yao, wameacha maoni yao baada ya Manara kuweka hiyo picha ama hiyo posti ambayo inawahusu wananchi. Sasa wiki ya wananchi bado siku kadhaa tu kuelekea siku ya wananchi, itakuwa ni tarehe 29. Lakini tumeshaanza kuona pia baadhi ya makundi ya wachezaji wataanza kurejea taratibu taratibu kuanzia kesho kwa mujibu wa Engineer Hersi, lakini pia kuna makundi kadhaa pia wameshaanza kuwasili hapa Tanzania. Kwa hivyo bwana Manara, unaamini kwamba atasherehesha? Basi kama washamalizana, basi tunasubiri tuone kwamba atashika mic vipi, kile kinasa sauti pale akiwazungumzia mastaa wa Yanga kama ambavyo alikuwa akifanya kwa upande wa pili kwenye klabu yake ambayo alitumikia kwa muda mrefu, klabu ya soka ya Simba. Tumekupa hizo hapo kwa uzani ule ule, uzito ule ule, ili basi uendelee kuwa na sisi muda wote, tunakufahamisha habari zote muhimu sana za soka. Hii ni ya Manara, ambayo inafuata itakuwa ya mtu mwingine. Endelea kubaki na sisi hapo hapo.